Atukuzwe muumba mbingu na nchi. Ni yeye ndiye aliyetuchagua, tena ni yeye ndiye aliyetufilia. Hatukuwa tunafaa kabla misingi ya dunia ijawako, yeye alikuweko na akafanya vitu vikubwa sana, na alitulinda. Ametufanya kuwa watoto wake, watoto kati ya wanawake. Ametufanya watumishi. Hatukufaa machoni pa watu, hatukufaa mbele zake, lakini ametufanya kuwa warithi pamoja na watoto wake. Ametufanya kuwa warithi, ametusaidia. Haleluya! Yeye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Tunamtukuza tena asubuhi hii, maana ametufanya warithi pamoja naye. Asante na karibu. Radio Fortune Africa inakuwa kwa kasi sana duniani, kipindi kizuri kabisa cha kupendeza, kisima cha matumaini. Ukiwa nami hapa nahodha wako Mathew Ndeva, nasema asante na karibu. Nashukuru sana wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, mnatumia bundles zenyu, wifi ili mtufuatilie kwa njia nzuri. Mungu awalinde awabariki kabisa kwa nafasi hiyo nzuri mlionayo. Zaidi ya yote pia nasema asanteni kwa wale ambao mnasimama na kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate nafasi ya upenyezo wa kufika FM. Kichache mnachotuma kwetu ni baraka sana. Tunashukuru, tunashukuru sana kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu tunapokea na kusema Mungu awabariki na watende mema. Asanteni. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tumia tili hiyo kutuma kile ulichonacho. Airtel Money, M-Pesa, Matikash itafikia ni baraka tele. Zaidi ya yote tunatamba mitandao ya kijamii Facebook, Radio Fortune Africa inapatikana kwa njia iliyo nzuri sana. Google Radio Fortune Africa, app kadhaa ziko pale, tumia moja na itakuwa ni baraka tele. Unapoenda YouTube to follow, to like, subscribe, iwe jambo la kupendeza sana. Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Asante kwa wema wake na fadhili zake ambazo anatupa. Nukuu ya matumaini. Nasema hivi katika nukuu ya siku hii ya leo njema kabisa. Ukiamka kila siku asubuhi, unapotoka katika nyumba yako, kuwa na imani imewezekana. Na zaidi ya yote jiweke ndani ya maombi. Maombi ni silaha, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Siku zote jiweke katika maombi. Usiombe wakati umejipata matesoni ama matatani, maana utakuwa umechelewa kuomba. Siku zote kuwa mwombezi, omba. Maana anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mlango utafunguliwa. Siku zote kuweni waombezi. Kuna milango iliyofungwa na adui inafunguliwa tu na maombi. Kuna laana inayekuandama itatoka tu kwa maombi. Kuna mikosi inayekuandama itavunjika tu kwa maombi. Nasema hivi, usiwache kuomba. Popote ulipo, jiweke ndani ya maombi, tafuta Mungu kwa maombi. Kila atakayedharau maombi anadharau mawasiliano yake na Mungu. Kama utadharau tu maombi na kama utaona maombi hayana uwezo, basi unadharau mawasiliano yako na Mungu, maana mawasiliano yako na Mungu ni kwa njia ya maombi. Naomba Mungu akupe mtu aliyesimama na wewe mpaka destiny yako ifaulu. Mungu akupe mtu ambaye atasimama na wewe mpaka hatima yako ifaulu. Mungu akupe uwezo na nguvu za kufaulisha vitu vyako. Naomba hivi, katika safari yako unapoamka na kulala na kushinda, tumia muda wako mwingi kumwomba Mungu na kumkumbusha makubwa aliyekuahidi. Bwana aliahidi familia yako vitu vikubwa. Bwana aliahidi ukoo wako vitu vikubwa, lakini vitu vile vitatimia tu ikiwa utabaki kuweka mizizi yako ndani ya maombi. Utajitwika mzigo wa maombi, na pia utakuwa mtu anayetafuta Mungu kwa maombi na kwa bidii, na vitu unavyovihitaji vitafaulu. Katika nukuu ya matumaini, milango yako inafunguka tu wakati utakuwa ndani ya maombi. Utapiganiwa vita vyako na Mungu wakati utarejea ndani ya maombi na kumwambia Mungu, nipiganie. Safari zako zote zitafaulu ikiwa utaweka maombi. Mwaka huu wote mzima utafaulu na kuinuliwa wakati uko ndani ya maombi. Fanya maombi kuwa sehemu moja ya maisha yako, maana hata Yesu Kristo aliishi kwa maombi. Walipokuwa na wanafunzi wake pia nao waliishi kwa maombi. Naomba hivi, jiweke ndani ya maombi. Wakina Meshaki, Shadraka na Abednego walidumu katika nchi ya ugeni. Kwa nini? Kwa sababu maombi. Danieli anatupwa katika tundu la simba na simba hawawezi kumdhuru. Kwa nini?
Maana ni mtu wa maombi na anapenda maombi, anaishi kwa maombi. Nami nakutangazia asubuhi hii njema kabisa katika nukuu ya maombi, nukuu ya matumaini, jiweke katika maombi, jiwasilishe ndani ya maombi, mtafute Bwana katika maombi. Usichoke, usichoke kuomba, usichoke kutafuta uso wa Bwana, na usiombe wakati umo ndani ya shida, magonjwa na mateso ndio unaomba. Hapana, hiyo umechelewa kuomba. Omba kila wakati, ombeni bila kukoma, tafuteni uso wa Bwana bila kukoma, pigeni magoti mkitafuta Mungu bila kukoma, na Bwana atawabariki sana. Na ndiyo nukuu ya matumaini ya siku ya leo. Usichoke kusimama kituo hiki kwa ajili ya kutamba na kufika FM, kununua transmitter iliyo nzuri tena ya kupeperusha matangazo. Zaidi ya yote, usimame nasi katika njia iliyo nzuri ili tubaki hewani na kuwa hewani daima. Na ndivyo nasema hivi, simama na kituo hiki kwa kichache ulicho nacho na ni baraka kwetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana akubariki, akutende mema, akuzidishie, akupe uwezo na nguvu zake. Asante na uwe na siku ya baraka. Kwa heri ya kuonana. Jina langu Mathew Ndeva.